Bwana Yesu asifiwe. Tunayo moyo wa kumshukuru Mungu. Tunasema asante kwa huduma zake zote nyingi ambazo anaendelea kutuhudumia mchana na usiku. Tunaendelea kuona mkono wake wa neema juu yetu. Tunasema asante. Tunazo sababu zote za kumtukuza Mungu. Tunazo sababu zote za kulisifu jina la Yesu Kristo. Tunazo sababu zote kabisa za kukunja magoti yetu mbele za Mungu na ulimi wetu kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Tunazo sababu zote kabisa. Anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Unajua, wakati wote Daudi, mfalme Daudi, wakati aliambiliwa atakuwa mfalme, atakuwa hivi na hivi, kitu kikubwa kilichomfurahisha mfalme Daudi ni wakati walimwambia nenda nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema ya kwamba nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Mungu naye Kornelio anasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Aliona hakuna kizuri zaidi katika ulimwengu huu kama kumtumikia Bwana, kama kukuwa karibu ya Mungu, kama kumtumikia Mungu aliye hai. Mtumishi mfalme Daudi anaongeza kwa kusema ya kwamba Bwana ni mwanga wangu na Bwana ni mwokozi wangu, nimwogope nani? Aseme hata maadui yanizunguke namna gani, ninamwamini Mungu, sitaogopa. Akasema hata matatizo yanikabili namna gani, hata niwe matatizoni, bado ningali na matumaini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo moyo wa kumshukuru Mungu. Mungu ana uwezo juu ya mambo yote. Ana uwezo. Usife moyo, usilalamike, usilie. Mungu yupo, ana uwezo. Wala hutakiwi kuogopa ngurumo za shetani. Hautakiwi kuogopa ngurumo za wachawi, ngurumo za wenye fitina mbaya juu yako. Hautakiwi kuogopa juu ya magonjwa. Hautakiwi kuogopa juu ya tabu, shida yote ambayo unaweza ukaipitia. Bwana ni mchungaji wetu. Bwana yupo na ana uwezo juu ya mambo yote. Haleluya. Tutaimba mwimbaji wa namba 105, saa esanke. Inasema wakati wa Noëli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Noëli nafika kwenye hori, alipolala Yesu, maskini mtulivu, alipolala Yesu, maskini mtulivu, Mwokozi wangu mwema, kwa pendo ulifika, nitoke dhambi zangu, nipate kuwa wako. Nitoke dhambi zangu, nipate kuwa wako. Na kuhitaji Yesu, rafiki wa watoto, sitaki kuumiza kwa dhambi wewe tena, sitaki kuumiza kwa dhambi wewe tena.
Tashukuru Yesu milele na milele, maana alifika kutuokoa sisi, maana alifika kutuokoa sisi. Haleluya!